Kwanza kwa furaha ushindi wa mechi ya leo ambao tulikuwa tunacheza na wenzetu wa Nyamanoro. Timu ilikuwa imejipanga na mimi pia nilikuwa nimejipanga kwa ajili ya ushindi wa mechi hii, kwa sababu tunajua hizi mechi ni mtoano, ukifungwa kwa hiyo unaondolewa kwenye mashindano. Na mimi kama bingwa mtetezi nimejipanga kutetea huu ubingwa wangu kwa mwaka huu tena, nina hakika Mungu akisaidia tutachukua tena ubingwa huu. Sawa, wachezaji wangu na timu kwa ujumla na viongozi tunashirikiana kuiandaa hii timu, tunashirikiana kwa pamoja na wachezaji endapo watafuata maelekezo ya viongozi na mwalimu pia, tunahakika tutafika mbali. Kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Shibula, tuko naye bega kwa bega kusukuma huu mchezo wa mpira, anatupa support ya hali ya juu sana. Ninamshukuru sana, lakini pia kuna wadau wa michezo kwa kata ya Shibula pia na wenyewe wanatusupport kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukiendelea kushirikiana kwa njia hiyo, ninaamini tutafika mbali na tutachukua tena ubingwa kwa mara nyingine. Kwanza niwashukuru chama cha mpira IDFA cha mpira cha wilaya kimejipanga vyema, tukianzia viongozi na marefari kwa ujumla. Tunaona kabisa viongozi wamejipanga vizuri na marefari wanacheza mpira kwa haki. Ni waombe tu waendelee na imani hiyo, wasije wakatuvurugia mashindano. Lakini pia kwa mwaka huu timu zimejiandaa kwa ajili ya kushindana. Inatofautiana na mwaka jana, kuna timu zilikuwa zimekuja zimelegea, kwa sababu ukumbuke kwa mwaka jana ila raundi ya 16 mechi ya kwanza tumepiga mtu 5 hapo. Lakini hii leo tumeshinda 2-1. Inaonekana ni jinsi gani hii ligi ni ngumu. Mashabiki zangu mimi niwapongeze tu kwa ushirikiano waliotuonesha tangu na mechi za mwanzo zinaanza mpaka leo hii. Wasikate kuja kusupport hii timu yao, timu ya nyumbani. Na niwaombe mashabiki ambao hawafiki kwenye michezo kama hii, tutacheza hatua inayofuata ambayo ni nane bora. Ninawaomba sana mashabiki ambao hawafiki kwenye viwanja hivi waweze kufika ili waone timu yao ni jinsi gani inavyocheza. Nikuhakikishie sisi kama kata Shibula na vijana wa kata Shibula tumejitoa kujiandikisha kwenye daftari la upigaji kura na kauli ya wilaya Ilemela ambayo inasema uanze ilipoishia kwa kata yangu, mimi nina imani tuko pamoja na Mheshimiwa Angeline Mabula ambaye ni mbunge wetu, lakini pia ni muombe na nimpongeze azidishe kwa kila mwaka, asizidi, azidi kutuwekea hii ligi kwa sababu pia familia ya michezo anaiweka pamoja.
Jina naitwa Akram Sita, kapteni wa timu ya kata ya Shibula. Kasi yetu ni ubingwa, kuchukua ubingwa. Kwanza matokeo ya leo tumeyapokea vizuri. Coach alituambia kipindi cha kwanza japo tumefanya vibaya, tumetoka kuja engo ya pili, coach akatuambia tukajitahidi mapema dakika 15 za kwanza tuweze kupata goli. Na kweli tumetafuta nafasi hiyo, tumeitumia, tumepata goli la kwanza. Japo mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kwa vile tumesikiliza maneno ya mwalimu, tumeweza kuyatumia nafasi zimeonekana, tumepata ushindi. Kweli mashabiki wetu nawapa hongera sana, nawapongeza sana, wanajituma kutukochi sisi wachezaji tulipo. Mimi tu nawahakikishia mashabiki wa kata ya Shibula ubingwa tena tunao.
Lima TV, uvungu wa habari.